E bana, one of the big deal ambao leo tutaenda kuzungumzia baadhi ya mastaa ambao wameshachora tattoo za wapenzi wao ikiwepo Nandy. Nandy ni mmoja kati ya mdada ambaye anafanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava, lakini way back huko nyuma watu wengi walikuwa wanapendaga sana kuchora tattoo. Ukiangalia wachezaji wamechora tattoo. Of course naweza nikasema watu wana role model wao. Of course wanapopata pesa, wanapopata mafanikio, wanapopata umaarufu, wanatamani sana kufanya vitu ambavyo washawahi kuvifanya watu ambao wanawapenda. Kwa uwezo wangu mdogo sana wa kufuatilia mambo, naweza kusema katika music kuna mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuchora tattoo mpaka kupelekea watu wengi zaidi duniani kupendelea kuchora tattoo. Namzungumzia mtu mzima kama Lil Wayne. Lil Wayne ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapendaga sana tattoo, walikuwa wanapenda sana kujichora tattoo katika miili yao. Of course waliweza kupelekea watu wengi zaidi kupenda kuchora tattoo, watu wengi sana wakawa wanajichora tattoo ambao walikuwa ni wasanii. Na katika upande wa soka tunamzungumzia mtu mzima Beckham. Beckham ni mmoja kati ya wakongwe ambao walikuwa wanapenda sana kuchora tattoo katika miili yao. Of course waliweza kupelekea watu wengi sana wachezaji duniani kuanza kujichora matattoo, kujichafua kwa matattoo hivyo. Wakina Pascal Wawa leo hii wanajichora sana tattoo. Licha ya yote hayo, kuna baadhi ya mastaa ambao wanaingiza mtonyo mrefu zaidi duniani lakini hawajaweza kuyafanya hayo. Namzungumzia mtu mzima Cristiano Ronaldo CR7. Anaingiza mtonyo mkubwa, ana familia poa, ana maisha poa, lakini hajajichora tattoo katika mwili wake, tattoo hata mmoja. Of course sababu ambayo inampelekea mtu mzima Cristiano Ronaldo kuto kujichora tattoo katika mwili wake, of course jamani, blood donor ama ni mtu ambaye anachangia damu. Wataalamu wanakuambia mtu yoyote ambaye anachangia damu haruhusiwi kabisa kujichafua mwili wake kwa kujichora tattoo, kwa sababu ile tattoo inaweza kupelekea kansa, of course, na damu inakuwa haifai tena kumchangia mtu. Lakini moja kati ya story ambayo imeshika headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Nandy kuweza kuchorwa tattoo na mtu mzima Bill Nenga ama Billnass. Billnass kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kupost kitu ambacho watu wengi sana waliassume kwamba anataka kumchora tattoo Nandy ama anamchora tattoo Nandy. Of course walikuwa wana penzi la muda mrefu toka aweze kuondoka marehemu Bosi Ruge, rest in peace. Hatimaye Billnass akaweza kukamatia tena mchuma wake, ambapo hapo nyuma walikuwa na mahusiano, lakini mpaka sasa hivi amerejea tena na kuwa na uhusiano mtamu ama uhusiano mzito. Billnass kupitia hilo ameweza kuonesha upendo wake kwa bidada Nandy kwa kujichora tattoo. Of course katika posti hiyo aliandika "First tattoo, long story, too much pain, I just love her", akaweka alama ya I love, kisha kamtagi jamaa mmoja ni fundi sana wa kuchora tattoo kwa nchini Tanzania, anajiita Nite Boshen. Lakini hayo yote Billnass anaweza kuyafanya kwa sababu ya upendo tu. Of course kuna baadhi ya wasanii wengi sana wamechora tattoo za wapenzi wao TZ Bongo plus 255, lakini mwisho wa siku akaja kumwagana. Of course kila mtu anaweza kaona wanapendana, si unajua mapenzi ya Bongo bana. Lakini kupitia post hiyo ambayo ameweza kuipost, of course kuna baadhi ya mastaa ambao wao wameshawahi kujaribu kujichora tattoo na wapenzi wao, afu mwisho wa siku akafahamu maumivu yanavyouma jinsi unavyoitoa tattoo hiyo, kwa sababu ya upendo unaiweka. Of course mkishatengana tu unahangaika wewe mwenyewe kwanza kuifuta hivyo, labda maybe mkubaliane wote muichore, ama wanandoa muichore tattoo, of course inaweza ikawa kitu poa sana. Lakini kuna baadhi ya watu wameshawahi kupata maumivu makubwa sana katika mapenzi. Of course walijichora tattoo za wapenzi wao, walivyoachana walipata maumivu makubwa sana. Kuna mtu mzima kama Young Dee ambaye yeye ashawahi kujichora tattoo baada ya kuwa kimahusiano na bidada Tunda. Of course alipata maumivu makali katika kuitoa. Lakini pia kuna mtu mzima kama Shilole ashawahi kujichora tattoo ya Nuhu Mziwanda, kama unajikumbusha penzi lao kipindi kile lipo moto moto. Hao ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kucomment katika page ya Billnass. Ameanza Young Dee kwa kusema ungeniomba ushauri kabla hujaanza, ndo basi tena ushapotea. Lakini akaja official Shilole akaandika please Nenga usifanye hivyo, please Nenga usifanye hivyo, akamshutumu Nandy kisha akamtagi akaandika official Nandy, ndo nampelekesha hivyo mdogo wa kuchora tattoo za ukubwani. Du. Of course mtu mzima Whozu akaweza kucomment vimoji vya moto kuonesha kwamba of course amekuwa interested, amekubali alichokifanya Billnass. Mami Baby TZ mtangazaji wa Clouds FM akaandika wacha wewe, kisha akacheka sana. Dulla Makabila yeye akaandika vipi mashine na kuumiza, akamtagi Billnass. Na mtu mwingine S2 Keys akaandika uko pale namba 1 kaka, sie nani tukubishie. E bana, shukrani sana. Maybe inawezekana bidada Nandy ana mimba ya Billnass mpaka kupelekea upendo huo wa agape kuweza kutokea ama kuweza kushamiri kwa sasa hivi, tunaweza tukasema penzi liko moto. Wacha tuone, tutaona mengi sana. Shukrani sana. Ili kuendelea kupata stori zote na habari zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo na nje ya Bongo kuhusiana na stori zote za mastaa, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.